Saluli ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa alipoenda kupigana vita vya Badri akawashinda Makuraishi, akaja na mateka zaidi ya 70, akawaua watu zaidi ya 70, akaona basi huyu bwana ana nguvu, akaingia katika Uislamu katika njia ya unafiki, hakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawapulizia sumu au akajaribu kuwashawishi wale wazee, mnaona vijana, haiwezekani watushinde rai, walimdanganya Mtume na nini, yani akaleta shida sana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu 300 na wakarejeshwa nyuma na wanafiki.
أرسل للعالمين رحمة وفضلا. أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد مناف ينتسب، وأمه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-ikhwa, faqala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yaktibun. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee wa mwisho wa mitume ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama mlivyoona katika kadi yetu ni kwamba tunaelekea katika sehemu ya pili ya mada ambayo tulikuwa tumeizungumzia wiki kadha zilizopita, mada ambayo nasema annifaqu maanahu lughatan wa shar'a anwa'uhu khuturatuhu wa atharuhu ala alfardi walmujtami'. Hapa kwamba maana ya nifaq maanahu lughatan, maana yake kilugha, wa shar'an, katika sheria tumeshachambua sana, na anwa'uhu, na aina zake, khuturatuhu, athari zake, wa atharuhu ala fardi walmujtama, yani na athari zake katika jumla ya yeye peke yake mmoja zinavyomuathiri na watu wote kwa ujumla. Ndiyo mada ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, tukasema tutamalizia sehemu ya pili. Katika kuendeleza aya tuliyoanza nayo Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu asema kwamba wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, kuna watu ambao wanasema wamemwamini Mwenyezi Mungu wa bil yaumil akhir, na siku ya mwisho, wama hum bimuminin, kumbe wao sio wenye kuamini, sio waumini. Yukhadi'una Allaha, wanamfanyia ada mchezo Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wanawafanyia mchezo walioamini. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun, hawawadai uongo mchezo isipokuwa ni nafsi zao tu ndio wanaojifanyia. Huwezi ukamdanganya Mwenyezi Mungu, na ukiwadanganya kuwaongopea waumini Mwenyezi Mungu anaona. Sasa hii mada imekusanya nukta muhimu sana, watu hatari ambao wanasababisha Uislamu udidimie, ushuke chini. Tukaashiria kwamba kama tutakavyoona tena kauli za wema waliopita, namna walivyoogopa hiki kitu. Kwa hiyo hiyo ni aya zinapatikana katika Suratul Baqara. Waqala subhanahu, Mwenyezi Mungu akasema tena, humul adu fahdharuhum, hao ndio maadui, jihadharini nao. Ukiangalia sasa, hii ni aya inapatikana katika Suratul Munafiqun, katika Suratul Munafiqun aya ya 4, aya anasema wao ndio maadui wanafiki, mjihadhari nao. Asema sasa katika Mahala ambapo tulikuwa tumeishia ni nukta thania, nukta ya pili. Asema khuturatuhu fi sunnati nabawiya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hatari ya wanafiki katika suna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu anasema kwamba akhwafu ma akhafu ala ummati, anasema hofu zaidi, kitu ninachoogopa zaidi katika umma wangu mimi. Haya ni maneno yanatoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba almunafiqu alimul lisan, mnafiki ambaye ni mtaalamu wa kuutumia ulimi wake, mjuzi wa kuutumia ulimi wake na kuleta shida kwa watu. Hii hadithi rawahu Ahmad, amepokea Imam Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hofu aliyokuwa nayo hiyo, mtu ambaye ni mjuzi wa kuzungumza na maneno mazuri, alafu analeta unafiki na kuwavuruga watu. Huyu anamuogopa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema kwamba waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema sasa, mathalul munafiqi kamathali shati, mathalul munafiqi kamathali sha, yani mfano wa mnafiki ni kama mbuzi, al-airatu baina al-ghanamaini, mbuzi ambaye anakuwa yeye hatulii sehemu moja, anakwenda huku anazunguka huku. Ndio alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi amepokea Imamu Muslim, na hii hadithi imewafikiana na aya, ukiangalia katika Suratu Nisa aya ya 143, ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoileta hii aya, alafu ukalinganisha na hii hadithi, kwa kweli subhanallah, ni jambo ambalo linakuwa kwamba au ni vimewafikiana. Ni aya 143. Tutizame anatueleza nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema mudhabidhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ula. Anasema kwamba utawaona wanayumba yumba, huku hawapo na huku hawapo, ndio sifa zao, ndio wanaosababisha kwamba mambo yasiendi ya Kiislamu, balaa na majanga katika umma wa Kiislamu kama tutakavyoona hapa. Hii ilikuwa ni utafiti ambao umefanyika wa watatu, almabhathu rabiu. Sasa utafiti wa nne, asema kwamba katika utafiti wa nne kwamba asbabul uqu'i fi nifaq, sababu za mtu kutumbukia kwenye unafiki ni nini hasa kinachopelekea mtu mpaka awe na hizi sifa au awe mnafiki. Asema kwamba nuktatun mudafa, katika ambayo ameongeza hizi nukta mudafa, katika ambayo ameongeza sema kwamba dhaful iman. Sababu ya kwanza ni mtu kuwa na udhaifu wa iman, hiyo inamfanya mtu kuwa mnafiki. Ya pili, waqilatu muraqabati llah. Hiyo waqilatu muraqabati llah ni mtu kwamba ahisi kuwa, yani ahisi kuwa yeye anahisi kwamba hawezi, anakuwa hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamuogopi, ili humpelekea mtu kuwa mnafiki. Anapofanya jambo hahisi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Mwenyezi Mungu ukifanya jambo, uwe sehemu ya siri, uwe sehemu ya dhahiri, anakuona. Sasa kule kuto kuogopa ule wakati unafanya jambo, alafu unakuwa kwamba huhisi kwamba Mwenyezi Mungu ananiona namna ninavyomwasi, ili linamtumbukiza mtu kwa mnafiki. Sababu ya pili ambayo aliyoileta hapa. Ya tatu akasema kwamba hubu dunia. Sababu ya tatu ni mtu kuipenda sana dunia, kuipenda sana dunia kana kwamba mtu hataondoka. Hiyo inamuingiza mtu kuwa katika unafiki. Akasema kwamba wariasa, hii wariasa na kupenda uongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kiongozi, watu watoe maoni, watu wampendekeze, lakini wao wanapenda penda sana uongozi.
Na ndio maana utamuona ambaye ni baba yao ambaye alikuwa ni kichwa kabisa, Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Walipohamia maswahaba muhajirina wanatoka Maka wakahamia katika mji wa Madina. Pale Madina wakamkuta Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pale Madina wakahamia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawakuta ndugu zao ambao ni Answar, wakawapokea. Sasa ule wakati wamewapokea ulikuwa ni wakati mzito sana, walikuwa wakipigana vita baina ya Aus na Khazraj, wao kwa wao, Aus na Khazraj wanapigana. Alafu sasa wakamteua Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndio kuwa kiongozi, wakakubaliana kwamba hatutaki tena mambo ya vita. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewasili pale. Baada ya kuwasili pale, matokeo yake watu wote wakampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwacha Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Akamchukia kweli Mtume wa Mwenyezi Mungu, alikuwa hataki kumuona Abdullah ibn Ubay ibn Salul kutokana na uongozi akaona kwamba anakuja kuchukua nafasi yangu. Ili linampelekea mtu kuwa ingia katika hizo nafasi, itakuwa mtu ni munafiki. Katika kuendelea na sababu ambazo zinamfanya mtu kupata hizi alama au mtu kuwa munafiki, asema kwamba duafu ilmi shari'i, duafu ilmi shari'i, yani ni mtu kuwa na udhaifu katika ilmu ya shari'i, ni ile elimu ya kisheria, mtu kuto kuijua. Ni vizuri kuna elimu ambayo unatakiwa Muislamu hata kama sio shekhe wewe ijue ile elimu ya kisheria, la sivyo utaingia huku bila ya wewe kujijua. Na sababu nyingine akaeleza akasema kwamba mujalasatu ahli nifaqi wal fasadi, kukaa na wanafiki, kukaa pamoja nao huku kunamfanya mtu kuwa kama wao. Kwa sababu aya katika sura Nisa inasema ukikaa na watu na wewe utakuwa pamoja nao, wakifanya mambo huwakatazi na nini, kule kukaa nao hilo ni tatizo hilo, usikae nao. Ukishajua kabisa watu hawapendi Uislamu, wanazungumzia vibaya Uislamu, wanataka Uislamu usisonge mbele, wana dhima mbaya dhidi ya Uislamu, kaa mbali nao. Asema kwamba kuwa mbali nao, walfasad, na wale watu ambao ni mafisadi, wanakuwa wanamuathi Allah, wanafanya ufisadi wa dhahiri, wanacheka, wanafurahi, na wewe uko pamoja nao, huko kutakuingiza kuwa munafiki. Jitenge na watu namna hiyo. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika kwamba ni aya ya Suratu Tauba. Hii aya hapa imekuja kipande walakinnahum qaumun yafraqun. Sasa wacha tuirejeshe yote hapa kama ilivyokuja katika Qur'ani ili tuweze kustafidi zaidi, tuzione sifa zao vizuri. Ukiangalia sura ya 9 ambayo ni Suratu Tauba, sura ya 9 aya ya 56, Suratu Tauba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha hivi, asema kwamba yahlifuna billahi, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu. Nasikia mambo yao wanapokuwa hawa, yahlifuna billahi, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu innahum la minkum, kwamba sisi tuko pamoja nanyi. Wanasema wako pamoja na waumini. Wama hum minkum, kumbe hawapo pamoja na waumini. Walakinnahum qaumun yafraqun, kumbe wao ni watu ambao ni waoga, si majasiri. Sawa, yani wameamini tu kwa sababu ya kuogopa. Abdullah ibn Ubay ibn Saluli ya kumuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa alipoenda kupigana vita vya Badri akawashinda Makuraishi, akaja na mateka zaidi ya 70, akawaua watu zaidi ya 70, akaona basi huyu bwana ana nguvu, akaingia katika Uislamu katika njia ya unafiki, hakumuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndizo dalili ambazo zilizokusanya. Asema almabhathul khamisu, sehemu sasa ya tano, asema atharu nifaqi ala fardi, kwamba uhatari wa mtu kuwa munafiki. Sasa yeye sasa binafsi unamuathiri vipi? Wewe ni mnafiki, sasa ule unafiki wako unakuathiri vipi? Asema kwamba kitu cha kwanza fasadul qalbi, kwamba hii fasadul qalbi, kwamba unaharibu kwanza moyo wako, unakuwa ni wenye kuharibika kabisa. Wa mautu dhamir, Wa mautu dhamiri, kwamba undani wako, yani ukiwa mbele za watu safi kabisa, kumbe ukiwa mbali sasa unakuwa nafsi yako imeoza, nafsi yako inakuwa ni hatari. Humu ndani kwako, humu ndani ya nafsi yako kuna uozo wa hali ya juu. Lakini watu wakikuona wanaona huyu ni safi, huyu ni muumini. Ndivyo unavyomwathiri mtu, yani katika yule mtu mmoja mmoja jinsi anavyoathirika nao. Akatuletea sababu jinsi anavyomwathiri mtu mmoja, asema kwamba kaswatul qalbi, mtu kuwa na moyo mgumu, wa bu'duhu ani taa, yani na kuwa mbali na yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa uko mbali nayo kabisa. Wa bu'duhu ani taa, ile taa ya Mwenyezi Mungu wewe unakuwa uko mbali, kile anachosema Mwenyezi Mungu akikuathiri wala akikuingii. Hizi ni katika alama zao za mtu mmoja mmoja jinsi anavyoathirika na unafiki. Asema suul khatima, hii ndio balaa kubwa, Faliyaudhu billah, faliyaudhu billah, kwamba unakosa mwisho. Mnafiki anakosa mwisho mwema. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa yuko katika hali gani ya sakaratul mauti? Wanamwambia toa basi shahada uingie vizuri basi katika Uislamu, utoke katika hiyo hali usife, wewe ni unanifaki. Akasema au waliotamka shahada walikufa, na mimi ni munafiki, niacheni nife na unafiki wangu. Ina maana hata watu wakikulingania unaona kwamba wanapoteza muda. Watu wako namna hiyo, wakiambia Mwenyezi Mungu amesema, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, usiniambie Mwenyezi Mungu na Mtume, sitaki kusikia kwenye masikio yangu. Ndo dalili hii ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Katika kuendelea asema kwamba alhirmani min shafaati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu anapokuwa mnafiki hawezi akapata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wale watu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawaombea, lakini mtu akiwa ni mnafiki hawezi akawa katika kundi hili ambalo atapata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema kwamba an-nifaq aslu kulli sharri wa fasadi, kwamba unafiki ndio asli ya kila shari na nini na ufisadi, inatokana na mtu kuwa munafiki. Asema kwamba hii ni mabafu ambayo ilikuwa inazungumzia ya tano, mtu mmoja mmoja. Sasa tunaileta nyingine inazungumziaje jinsi unafiki unavoathiri nini umma wa Kiislamu unaathirika vipi kupitia hizi dalili ambazo tunazoziona mtu kwamba ni mnafiki, umma wa Kiislamu ni namna gani unavyoathirika. Sasa subhanallah, hapa kuna mambo mengi sana makubwa ambayo yanahusiana na umma wa Kiislamu, tutayazungumzia katika hotuba ya pili. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha katika yale ambayo tunayatenda usiku na mchana, kwa kujua na kwa kuto kujua. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wasairil muslimina wal muslimati min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee mwisho mitume ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almabhathu sadis, utafiti wa sita ambao umefanyika kutokana na mada ambayo tunaendelea ya unafiki sehemu ya pili, kwa kusema kwamba asema kwamba atharu nifaqi ala almujtamaa, kwamba unafiki sasa unaathiri vipi watu. Asema tafriqi safi, kwamba ufarakisha swafi, ina maana watu wako katika swafa, wako pamoja, unafarakisha. Asema wa idhafi lwahda, Wa idhafu wahda, kwamba unabomoa umoja. Watu wanapokuwa ni wamoja, mfano kama tulivyokuwa sisi hapa tuko pamoja, tunajitahidi katika kuangalia ni namna gani tutakavyopata sehemu yetu, jinsi gani tutakavyoendeleza Uislamu mbele. Wao hawapendi, na wao wanakuwa wanapita pembeni na kupuliza puliza na kuvuruga watu, alimradi kwamba haya mambo yatoweke, watu washindwe wa create au watengeneze picha ambayo itaonyesha kwamba kila ambaye anakuja kushughulikia mambo ya Uislamu anapoteza muda wake, ndo analala usingizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita ambavyo alivyopata majeruhi au aliyojeruhiwa ilikuwa ni vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam tulishawahi kueleza namna alivyopigwa jino mpaka alivyopigwa jiwe la jino mpaka jiwe likakatika, jiwe la uso, na kina Ibn Kamia tuliwahi kuzungumzia hapa, tukatanua kwa mapana na marefu ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyomshughulikia makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameandaa jeshi kubwa, anatoka anawaambia twendeni, tunasikia wanatufuata hapa Madina, tuwafuate. Wakakaa wanafikiria, wakasema hapa basi. Akataka rai Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa haamui, akawaambia vijana njoeni, wazee njoeni, wakakusanyika wote, kila mtu atoe rai yake. Vijana wengi walikuwa na hamasa wa kupigana vita vya Badri, wakasema ya Rasulullah, twende tuwafuate huku huku. Wazee wakasema hapana, acha sisi tuwasubiri hapa, kwa sababu wakituvamia hapa tutajua namna gani tutakavyowashughulikia. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaona rai ya vijana ina nguvu, akasema twende na hii rai. Wanafiki yao hakupenda. Akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akavaa zile nguo za kivita, anatoka sasa, twendeni. Vijana wakasema ya Rasulullah, kama tutakuwa tumekupeleka vibaya, basi tunaomba mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tunakuomba achana na hayo mambo ya Rasulullah, tufuate hii kauli ya kubaki hapa. Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema mimi haiwi kwa nabii akishavaa nguo za kivita ni lazima akapambane. Akatoka na vita, jeshi la watu 1000 wanaopambana na watu 3000 na zaidi. Walipofika njiani, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawapulizia sumu au akajaribu kuwashawishi wale wazee, mnaona vijana, haiwezekani watushinde rai, walimdanganya mtume na nini, yani akaleta shida sana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu 300 na wakarejeshwa nyuma na wanafiki, wakaenda kupambana vita wakiwa watu 700 na walikuwa ni watu 1000, wanaenda kupambana na watu 3000. Walipambana, waliuliwa sana maswahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu, mpaka mtume wa Mwenyezi Mungu akatumbukia kwenye shimo, akapigwa jiwe la uso, jiwe likakatika. Unaona jinsi alivyopata fursa pindi linapotokea jambo fulani katika mujtama, naye hapo hapo ndiyo dalili zao kubwa hizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amepasuliwa uso. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawarejesha watu 70, watu 300 katika maswahaba. Wanafikiri maswahaba walisumbuliwa na hawa. Mimi na wewe ambao imani zetu ni za kuungaunga, unaona tutapona kweli? Hala tunusuru. Kwa hiyo tumalizie hotuba yetu katika kuleta hizi nukta ambazo zilizokuja hapa, asema kwamba nashrul fitani wal ishaat, yani kwamba unapokuwa munafiki unazagaza fitna sana katika umma, wal ishaat, na habari za uongo sana katika umma. Ndo madhara ya mtu kuwa munafiki katika mujtama, katika jamii ya watu, kama walivyofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema kwamba za'za'atu thiqa, hii za'za'atu thiqa kwamba huondoshwa uaminifu. Mtu anapokuwa ni mnafiki, watu wanakuwa wakishamjua wanaondosha uaminifu baina nasi, wanatoa uaminifu baina ya watu, wanakuwa kumbe ni mtu fulani. Lakini usiseme kwamba mtu fulani ni mnafiki, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajua kwa sababu Mwenyezi Mungu alimfahamisha na waliviona vitendo vyao, alafu akachukua yale majina akamletea Hudhaifa ibn al-Yamani akayanukuu yote.
Alikuwa anawajua Umar akimfuata, ya Rasulullah, anamwambia ya udhaifa, na mimi nimo. Tizama Umar ibn Khattab ni katika watu ambao kila wakati tunasema Allahumma ardhi, Mwenyezi Mungu mridhie Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, khulafai rashidi, wale makhulafa rashidi walitawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado wanajipiga check up, mimi nimo udhaifu, ambaye siwezi nikatoa siri. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, niambie hivi ameshafariki mtu, siwezi nikatoa siri akiwa haya amekufa, lakini tu ninachokuambia wewe haumo, lakini siwezi nikakwambia fulani ni munafiki, fulani ni hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekwenda kuwasalia, Mwenyezi Mungu akashusha aya kwamba usisimame kwenye makaburi yao katika sura Tauba, wanapokuwa wamekufa usisimame, kwa sababu ni watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa hiyo tumalizie hizi nukta zetu katika kukamilisha hutuba, asema kwamba i'anatul a'dai ala umma, asema kwamba kusaidia maadui dhidi ya umma wa Kiislamu. Anasaidia maadui anapokuwa kwa watu ambao ni makafiri, watu ambao wanapiga vita Uislamu, anaungana nao, anatafuta mbinu za kumaliza Uislamu. Hizi ndo katika mabalao, katika dalili zao kubwa katika umma. Katika kuendelea sema kwamba ta'dhili masirati lislahi wa da'wa, kwamba huzuia njia za dawa, yani hawataki kwamba dawa isonge mbele. Wanafiki wanataka kwamba dawa ife, wanaona hapa kuna suluhisho la kupatikana amani, dawa itaendelea mbele, Uislamu utafanya hivi. Sasa na wao wanakaa wanajipanga, wanawatengeneza watu waharibu dawa. Alafu Mwenyezi Mungu anasema qala taala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika kwamba lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, ni katika sura Tauba aya 46 kwamba Mtume sasa alikuwa ametoka, kuna wakati walimvuruga mpaka Mtume sasa anatoka vitani anakwenda kupigana, hawaambii anakwenda wapi. Akishafika tu huko mbele sasa ndio anaanza kuambia wale ambao wametoka nao, jamani, tunakwenda hivi na hivi, tutapambana hivi, kwa namna ambavyo walivyokuwa wanaleta shida pale. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba yani lau kharaju fikum, laiti wangetoka pamoja nanyi, mazadukum illa khabala, wasingezidisha illa khabala, wasingezidisha isipokuwa ni udhaifu tu pamoja na ufisadi. Hakuna kama mfano leo hii alhamdulillah, watu wanajitahidi, kamati zote, kamati za kamati ya dake, labda upande wa kina baba, upande wa kina mama, kamati za vijana, kamati zote wanajitahidi kuongeza nguvu, ni namna gani ambavyo tutapata sehemu yetu, namna gani ambavyo tutakavyojipanga, namna gani tutakavyo grow up au tutakavyokuwa. Tuache tuwatengenezee watoto zetu misingi ambayo itawasaidia baadaye. Wao ndo wanapita sasa kuharibu. Sasa ndo Mtume sasa anamwambia wewe umetoka hao, unatoka au umewaacha ambao ni wanafiki wamebaki nyuma, hata ungetoka nao wasingekuzidishia chochote, isipokuwa wangezidisha, wangeongeza tu udhaifu pamoja na ufisadi. Umetoka nao katika vita gani vya Uhud? Walikuwa ni watu walitoka na watu 1000, wakawadanganya baadhi ya watu maswahaba 300 wakawarejesha nyuma. Alafu tena ukatoka navyo baadhi ya vita, mlipokuwa mmefika vitani mnarejea, wakamsingizia mke wako kwamba Aisha radhiallahu anha kwamba amefanyaje, amezini na Mustah. Baada ya kuwa amemkosa Aisha radhiallahu anha, alikuwa ametoka ameenda ametafuta mkufu wake, anatoka anakuta lile gari lake, kumbe ile mtu aliliondosha bila kujua kwamba mke wa Mtume Mwenyezi Mungu ameingia. Basi aliyokuwa amebaki ni huyo Mustaha, akapanda akaenda naye akaingia Madina. Wanafiki kuona tu amepanda kwenye ile farasi, kaona kwa sababu alikuwa anaacha mtu nyuma ambaye atakwenda na angalia yule aliyepotea, washirikiane pamoja naye, wakaona hapa hapa. Kwa hiyo katika kumalizia hizi sehemu zetu kutokana na muda wetu, asema kwamba ni wao kutokufanyaje, kuzidisha kitu wanapokuwa katika mambo ya Kiislamu zaidi ya kuleta utu ufisadi. Wakarejesha watu 300 nyuma, wakamsingizia mke wa Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba ni mzinifu, ili akisimama mbele za watu asisikike. Hii ni katika sura Tauba aya 46, al-mabhathu sabiu, sehemu ya saba, asema mawqifu salafi salih min nifaq, Kwamba wema waliopita walikuwa na msimamo gani kutokana na hili suala. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema kwamba lau nada munadin anna nasa, kwamba laiti akinadi munadi kwamba anna nasa kulluhum fil janna illa wahida, anasema kwamba akija mtu akanadi watu wote wanaingia peponi illa wahida, isipokuwa mtu mmoja. La khashitu an akuna ana huwa, asema kwamba Umar ibn Khattabi, yani ningejichukulia au ningedhani kwamba huyo mtu mmoja ni mimi ndo sintoenda peponi. Amiri lmuminina huyu, tizama jinsi alivyokuwa anaogopa unafiki, labda mimi ndo katika hao hao sintoenda peponi, eh? Waqala Ibnu Abi Mulaika radhiyallahu anhu, huyu Abu Mulaika anasema na yeye vile vile katika wema waliopita kwamba adraktu 30 min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba nimewadiriki watu masahaba 30 katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulluhum yakhafu nifaka ala nafsi, kila mtu alikuwa anajigupia mwenyewe, hivi mimi kweli ni mnafiki? Hivi mimi nina dalili hizi? Waqala Alhasan Albasri rahimahullah, na akasema Hasan Albasri Allah mrehemu kwamba ma khafahu illa mu'min, kwamba huo unafiki hauogopi isipokuwa ni muumini. Hivi mimi ninao, Mwenyezi Mungu ninusuru na hii hali nisiingie huko. Asema wala aminahu illa munafiqu, na wala hajiaminishi mbele za watu isipokuwa munafiki. Mimi niko sawa, mimi sio munafiki. Huyo ndio mnafiki. Ndio maneno ya Hasan al-Basri. Katika kumalizia almabhathu thaminu, sehemu ya mwisho kwamba alwiqayatu minan nifaqi wa ilajuhu, kwamba mtu kujikinga na unafiki na matibabu yake ni gani? Matibabu ni haya: al-ikhlasu lillahi ta'ala, kwamba kila unachokifanya kifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutaka radhi kwa Mwenyezi Mungu. Wao aya imetuambia kule katika sura Nisa, yurauna nasa, kazi yao ni kuwaonyesha watu, wala yadhkuruna Allah illa qalila, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo. Wanapokuwa wanasimama kuswali ni wavivu, wanafanya mambo kwa kuwaonyesha watu. Sasa wewe fanya ikhlasu. Hii ndio dawa ya kwanza, al-ikhlasu lillahi ta'ala. Asidiqu fil qawli wal amali, kwamba kuwa mkweli katika maneno yako na matendo yako. Asema kathratu dhikrillah, kukithirisha sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipite siku hujamtaja Mwenyezi Mungu. Fanya dhikri, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, msalie Mtume, kukithirisha sana kumtaja Mwenyezi Mungu. Alafu muhasabahu nafsi, jihesabu nafsi yako wewe mwenyewe, hivi mimi ni mnafiki? Wewe usikae unawaangalia watu wengine, wale ni wanafiki, wale, wewe mwenyewe jihesabu nafsi yako. Hiyo ndio dawa. Aduau, na kukithirisha sana kumwomba Mwenyezi Mungu dua kulinde na unafiki. Walistaadhatu minan nifaq, na vile vile kujikinga na huo unafiki. Aya ya mwisho ambayo ametuletea hapa inapatikana katika Suratu Tauba aya 123. Qala taala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mliomwamini mcheni Mwenyezi Mungu na muwe pamoja na watu wanaosema ukweli. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na unafiki, atujalie ambayo tuliyoyafikisha mbele zenu tuyafanyie kazi sisi ambao tulizungumza na ninyi nyote mliotusikiliza na watakaotusikiliza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum wa ashabu rasulihi ajma'in.
Allah wa an baqiyati ashabi rasulihi ajma'in. Allahumma aiz al-islama wal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa amalana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib. Allahumma shfihi mardana, Allahumma shfihi mardana warham mautana. Allahumma la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Allahumma la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma habbibna fi salati aljamaa, Allahumma habbibna fi salati aljamaa washfi mardana warham mautana. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salah.